Kajala Masanja amesikitika sana juu ya kifo cha aliyekuwa mfanyakazi wa pale TVE na EFM Sebo aliyefariki leo usiku wa kuamkia leo hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akipata matibabu. Sasa Kajala Masanja hii posti yake kidogo imezua gumzo na watu wengi hapa, naona maoni ya watu tofauti tofauti, kila mmoja akizungumza lake juu ya hiki ambacho amekiandika Kajala Masanja. Kajala Masanja amemposti hapa Sebo. Hapa ni kipindi wamerudiana na Harmonize Kajala. Huyu Sebo Kajala anasema ndo alikuwa mshenga wake. Unaona bwana, huyu Sebo ndo alikuwa mshenga wake, na inawezekana pia mpaka sasa hivi pia huenda huyu Sebo amekuwa pia mshenga kwa Kajala Masanja baada ya kuwa wamerudiana na Harmonize, kwa sababu hapa ni picha ambayo kipindi kile Kajala anavishwa pete na Harmonize. Hii ni picha ambayo Sebo alikuwepo pia na aliongea. Sasa Kajala amepost na kusema, babangu kipenzi, sina cha kusema, mshenga wa mume wangu. Da, akaweka emoji ya kulia. Baba yangu kipenzi, sina cha kusema, mshenga wa mume wangu. Da, akaweka emoji ya kulia, alafu na broken heart. So hapa manake Kajala Masanja anasema Sebo alikuwa ni mshenga wa mume wake. Harmonize alimtumia huyu mzee kufanikisha jambo la Kajala na Harmonize kurudiana. Sasa hapa kwenye comment section la Matalea akasema pole sana mdogo wangu, anasema pole sana shogangu na kuelewa. Huyu akaja akasema ameondoka hata pilau lako hajala. Kajala Masanja akasema yani, akaweka emoji ya kulia. So anasema Sebo ameondoka hata pilau la Kajala hajala. Pilau anasema Kajala anasema yani. Huyu akaja akasema Kajala Masanja eti mshenga wa mume wangu. Anyway, Mwenyezi Mungu ampe pumziko jema. Huyu akaja akasema ili mradi tu yani, kwa sababu kwamba sasa utaki, au kama alikuwa kweli mshenga, kwa sababu kwamba utaki, kwa hiyo unataka kila kitu wewe unajua. Huyu akasema pia kwamba mwenyewe karibu nicheke afu nikakumbuka ni msiba. Huyu akaja akasema mume yupi sasa? Tunataka kumjua, si Harmonize jamani. Huyu akaja akasema ucheke nini, binadamu hamjui kama kuna neno lazima, kwamba kuna neno lazima, basi lazima Hamo amuoe Kajala, hilo si ombi, na ndio maana kaweka neno mume wangu. Pambe tu kufosi plus lazima iziko tu ndio. Huyu akaja akasema utamjua siku ya harusi dada, kwa sababu kwamba da mshenga kafariki kabla ya kumuona mjukuu wake uzao wa Konde Boy. Mshenga kafariki kabla ya kuona uzao wa Konde Boy.